Wabarakatuh. Habari za hapo studio?
Habari za studio ndugu yangu, salama tu. Habari za kwako?
Njema, alhamdulillah, tunashukuru.
Unaitwa nani bwana, kutoka wapi?
Mimi naitwa Nasoro mwana wa Ali, natokea Mbondole Kurutini, Msongola, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam.
Haya bwana, Dira Duara, tukio la wiki ambalo limetokea kwa upande wako wiki hii ni lipi na ungependa kutujuza?
Nakushukuru sana Jamil mwana wa Poli. Tukio lililotokea wiki hii ni wana umoja wanaoishi hapa Dar es Salaam, mkoa wa Tabora, kutokea kijiji kimoja kinaitwa Mwisi.
Ndiyo. Aha.
Wameunda umoja wao. Lengo mahususi la umoja huo ni kuona namna ya utatuzi wa changamoto zinazowakabili hawa Wasukuma waliounda umoja wao kutoka mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga, kijiji cha Mwisi.
Ndiyo. Okay.
Lakini umoja huu umelenga namna ya kusaidiana kutokana na changamoto zinazowakabili wana Tabora hao, lakini haswa ni maelekezo ya wazee wetu na namna ambavyo walivyoishi. Wanamwisi hawa na wao wameona ni bora zaidi watengeneze umoja ili kutatua changamoto haswa zinazokabili haswa mahususi ni masuala ya msiba, maradhi pamoja na sherehe pindi zinapokuwa zinatokea.
Okay. Naam, naam. Okay.
Lakini pia lengo la umoja huu ni kufahamiana haswa kwa wanamwisi wanaoishi katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na inapotokea tatizo basi iwe rahisi pia kukimbiliana.
Okay.
Mimi ni waase tu na watu wengine wa makabila mengine, basi na wao watengeneze umoja.
Ndio.
Lengo la umoja huu ni kusogeleana katika matatizo, shida na raha pale ambapo zinapokuwa zinatokea.
Okay.
Kwa hiyo kubwa sana ni hilo ambalo lilikuwa limetokea katika wiki hii kwa watu wanaoishi hapa Dar es Salaam, wanamwisi waishio hapa Dar es Salaam wameunda umoja wao.
Aha.
Lengo la umoja huo ni namna ya kutatua changamoto zinazowakabili pindi inapotokea tatizo, watu namna ya kumkimbilia na namna ya kufahamiana, lakini pia ni maelekezo ya wazee wetu namna walivyoishi miaka ya nyuma.
Kwa hiyo Dar es Salaam mmejazana wanamwisi hapa.
Kiukweli mpaka imefikia sehemu haswa katika maeneo haya ninayoishi mimi, wameita kabisa mtaa wao maalum kabisa unaitwa mtaa wa Igunga.
Eh.
Ndio utakapofahamu kwamba kumbe wako wengi sana watu hapa kutoka.